Kikubwa ambacho tumefanya TFF, wakati mnachaguliwa mliomba ikipendeza na mkatoa maelekezo. Sisi kama wabunge ambao tunatoka kwenye majimbo, itakuwa vizuri sana badala ya kuwa na michezo ya tofauti tofauti ambayo tumezoea kuifanya, tujikite katika ligi ambazo ziko tayari ndani ya shirikisho la mpira wa miguu zinazotambulika kisheria. Sisi tuzisaidie kwa namna ambayo tutaona inafaa. Mimi kama Mabula, mbunge wa jimbo la Nyamagana, natambua namna ambavyo wananchi wa jimbo hili wanapendelea sana mpira. Nikaona ni vyema nichukue nafasi hiyo kama mbunge wa kwanza Tanzania, niwe mfano kwa wenzangu kwa kuhakikisha ligi hii tulianza kwa kusuasua na hatimaye sasa tumeimarika vizuri. Nikuhakikishie tu kila tutakachokuwa tunakiahidi tutakuwa tunakifanya kama tulivyokubaliana. Sisi kama watu wa Mwanza tunayo dhamira kubwa, tunategemea sana kupata sapoti yenu, sio kwa kutushika mkono, mtusaidie kusimamia sheria 17 za mpira. Tunaamini Mwanza tunaweza kuvuka hapa tulipo na tukawa kwenye rekodi ambayo tumekuwa nayo miaka mingi. Mimi natekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasimamiwa na Dr. John Pombe Magufuli, na haya ndiyo malengo ambayo tumejiwekea. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Tuendelee kudumisha upendo, urafiki, umoja na michezo yetu iwe imara zaidi Nyamagana.
Mimi nimekuja hapa Mwanza kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge wa Nyamagana Mabula kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Mimi niseme tu kwamba nilichokiona leo hapa jijini Mwanza, kwa maana ya kiwango cha timu za daraja la 4 ambacho walikuwa wanacheza hapa, maana yake kama wilaya zote Tanzania tuna wilaya karibia 180, tutakuwa na wabunge ambao wanadhamini ligi kama anaofanya Mabula kwenye udhamini wa Mabula Ligi 4. Naamini mpira wa nchi hii utapiga kasi kwa haraka sana. Ni muhimu mtufikishie salamu kwa wabunge wengine wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wanapenda mchezo wa mpira wa miguu, kwamba waige mfano wa ndugu yetu Mheshimiwa Mabula wa kudhamini ligi zao za wilaya kwenye majimbo wanayotoka huko. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mabula, kwa kuanzia hii ligi 4, Mabula Ligi 4 ya Mwanza, TFF tutahakikisha tunashirikiana na wewe kwa kiwango kikubwa kupitia chama cha soka mkoa wa Mwanza kuhakikisha kwamba mashindano yajayo ya Mabula Ligi 4 yanakuwa na ubora mkubwa na kuondokana na changamoto nyingi ambazo zimejitokeza. Na kwa sababu katibu mkuu wa TFF nimekuja hapa kwa kuanzia kwa ajili ya mashindano yajayo ya Mabula Ligi 4, TFF itatoa mipira yenye ubora kwa maana ya match balls kwa Mabula Ligi 4 mipira 30. Tunaanza na mipira, lakini nimemwambia mheshimiwa mbunge pamoja na katibu wa mkoa hapa Mwanza, milango iko wazi kwa maana ya jambo lolote ambalo wanaamini kwamba TFF tunapaswa kushirikiana kuendelea kuboresha mashindano haya ili kuwaonyesha watu wengine wavutike na kinachofanyika. Wakati wote itapatikana, tutatoa ushirikiano. Leo tulikuwa na kikao cha simu, mimi mheshimiwa mbunge pamoja na rais wa TFF kuonyesha ni jinsi gani ambavyo tunajali mashindano haya na tunatoa uzito. TFF imejielekeza kuwekeza katika mpira wa miguu kuanzia ngazi za chini. Unaweza ukaona jinsi ambavyo tumewekeza mwaka huu kwenye mashindano ya under 15, under 17 yamechezwa wilaya zote Tanzania na wilaya zote zilipata fedha. Shahidi hapa ni katibu wa mkoa. Sasa unapokuwa na mashindano ya vijana ya under 15, under 17 yanaanzia ngazi ya wilaya, unapopata boost ya mashindano haya ya ligi daraja la 4 kwenye wilaya zote, kwa maana ya kuwatengenezea vijana pathway ya sehemu ya kucheza, maana yake naamini baada ya miaka 10 Tanzania itakuwa inashindana kama mataifa mengine makubwa kwenye soka barani Afrika. Baada ya kusema haya, kwa heshima na taazima, Mheshimiwa mbunge, nakushukuru sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.